Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Lesoni juma hili. Natumai kwamba umekuwa na mwanzo wa wiki mzuri, na katika wiki hii tutakuwa na somo ambalo litakuwa la mbaraka wa pekee. Lakini labda nikukumbushe tu somo lililopita ambalo tumeweza nao, somo la 11 ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema kumuonea Bwana shauku katika Sayuni. Ilikuwa somo la mbaraka sana, na tulijaribu kuangalia upana wa kuelewa Sayuni. Tukaangalia pia kuhusu kumuonea Bwana shauku. Hebu nami nikupe shauku, kama utapenda kupata mambo mengi zaidi katika somo hili, basi usiache kutembelea channel yetu pendwa ya SakinaSDAChurch. Masomo yako pale kwa uzuri kabisa, na natumai yatakuwa baraka pekee. Tunapoanza kipindi cha leo, niwakaribishe tufunge macho tupate kuomba. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Asante kwa kutupa nafasi tena ya kukusanyika hapa kwa ajili ya kufanya kipindi hichi. Roho yako mwema akapate kutangulia yale ambayo tunaenda kujifunza yakawe na maana katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Naam, tuko somo la 12 katika miisho ya robo yetu.
Mm. Mm.
Naam, na kichwa cha somo kinasema ibada isiyokoma. Ibada isiyokoma. Labda tuanzie kuelewa kwanza. Unajua leo hii tunazungumzia ibada kwa namna nyingi. Lakini hivi uelewa wetu wa ibada, maana ya neno ibada ni nini? Karibuni.
Asante, labda nianze. Ibada ni vitendo vyote vinavyofanyika kumwelekea Mungu. Nikifanya kitu kwa ajili ya Mungu tunasema hiyo ni ibada, na ndio maana kuna ibada kwa miungu mbalimbali, lakini sisi ambao tunamjua Mungu wa kweli tunamrudishia Mungu ibada kwa kutumia nyimbo, kwa kutumia sadaka. Kwa hiyo hizo zote ni ibada.
Naam, ndugu Rutale.
Najua pamoja na hayo aliyosema, ibada pia ni mjumuisho ya mahusiano au mazungumzo kati yetu na Mungu. Yawezekana tukawa tunaongea na Mungu kupitia maombi au katika nyimbo, katika njia ya kusifu au yani mazungumzo yote ambayo tunayafanya na Mungu ambayo yanasogeza uwepo wetu kati yetu na Mungu, hiyo ni ibada.
Amina, barikiwa sana. Labda nisome pamoja na fungu letu la kariri. Kichwa cha somo kinasema ibada isiyokoma. Fungu letu la kariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Zaburi 104 fungu la 33 ambayo inasema, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Labda nikupe utangulizi kidogo. Inasema, kadiri uzoefu wetu wa neema na uwezo wa Mungu unavyoongezeka, tunashawishika kuuliza pamoja na mtunga Zaburi, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Kisoma Zaburi ile 116 fungu la 12. Inaendelea kusema, jibu lisiloepukika ni mtu kuyatoa maisha yake kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na tunapoangalia somo la wiki hii, hata kwa utangulizi huu, kuna kitu ambacho tunakiomba, tunakigundua na tunaliona kwamba tunaangalia neema ambayo Mungu ametupa sisi kama wanadamu. Yaani mara ngapi tunamkosea, mara nyingi, mara ngapi tunaenda kinyume naye, lakini bado amezidi kuwa mwema kwetu. Utangulizi unajaribu kurejea katika kitabu cha Zaburi ya 116 na kujaribu kusoma ile fungu la 12 ambayo inasema kwamba nitamrudishia nini Bwana, akiangalia kwamba mema ambayo ametutendea hana kitu cha kumrudishia. Lakini tunapoangalia somo la wiki hii tunakuja kugundua kwamba namna pekee ya kumshukuru Mungu ni kumrudishia ibada, kwa sababu ni yeye pekee ndiye anayestahili. Leo hii tunaweza tukawashukuru watu wengi, lakini kitu ambacho kitatenganisha shukrani yetu kwa Mungu na watu wengine ni swala la ibada, kwa sababu hatumwabudu mtu mwingine.
Mm.
Huo ni utangulizi wangu tu katika somo hili, lakini niko na vijana makini hapa ambao wana mambo mengi ya kutusaidia katika somo la wiki hii.
Mm.
Labda niwakaribishe kwa ajili ya michango.
Asante. Unajua katika somo la wiki ibada isiyokoma, nini ambacho mwandishi anataka kujenga wiki hii? Ambacho mwandishi anajaribu kujenga kwamba ibada inapaswa kuwa ni maisha yetu. Yaani ibada inapaswa kuwa ni desturi ya kila Mkristo. Unajua kuna wakati ambapo inafikia katika maisha, Mkristo akipatwa na shida anajikuta anaanza kuwa na ibada za kumfanya, za kumsihi Mungu ili aweze kutatua tatizo lake, lakini huo sio Ukristo. Ukristo ni ule kwamba ibada zetu tulizonazo zinapaswa kuwa ni za kila siku, ibada za mara kwa mara. Ndicho ambacho mwandishi anachokisisitiza hapa. Mfano, anaanza kwa fungu la ukariri, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi. Yaani sisi kuwepo hapa ulimwenguni tupo kwa ajili ya kumsifu Bwana. Haya mambo mengine ambayo tunafanya kwa ajili ya maendeleo yetu sio kazi ya sisi kuwa hapa duniani. Kazi ambayo Bwana ametupa kubwa ni kumsifu. Kwa hiyo katika maisha yetu yote toka tumezaliwa na tunaenda hadi tunaenda tunakufa, tunapaswa kuwa tunamsifu Bwana.
Iwe ni kumsifu katika njia ya nyimbo, iwe ni kumsifu Bwana kwa njia ya matoleo, iwe ni kumsifu Mungu. Yaani inapaswa kuwa ni sababu ya kila mmoja. Ya ndio maana fungu hilo la karibu nasisitiza, na nitamshangilia Mungu nikiwa hai. Kwa hiyo unajua mtu aliyekufa hawezi akashangilia. Yaani sisi ambao tuko hai, ndio maana hata ukienda katika mazishi utaona kwamba mara nyingi hata somo analotoa yule mchungaji au mhutubu atoi kwa ajili ya marehemu, anajaribu kukumbusha hao ambao wamebaki kwamba tukiwa tuko hai tunapaswa kuweza kumsifu Bwana, tukiwa hai tunapaswa kumwimbia Bwana, kwa sababu wafu hawajui neno lolote. Kwa hiyo lakini sisi ambao tutakuwa tumehudhuria pale, ndio maana ule wito unatolewa kwetu wa kutuonyesha jinsi gani ambavyo tunapaswa kumsifu Bwana. Kwa hiyo ni somo ambalo kweli mimi limenibariki kwa sababu ni somo ambalo linanitaka mimi na msikilizaji wetu kwamba yani maisha yetu yawe ni ibada. Napotaja maisha yangu na ibada yanapaswa kuwa ni vitu ni kama ambavyo walivyo wanandoa kwamba wanapoitwa mwili mmoja, ndivyo na maisha ya Mkristo na ibada vinapaswa kuwa kama ndoa. Kwa
Barikiwa sana ndugu Rutare. Mpenzi mtazamaji, sijui kama umesikia hili, lakini ametaja vitu baadhi ambavyo vinapatikana kwenye ibada. Nimesikia ukizungumzia swala la maombi, nikasikia umezungumzia swala la uimbaji pia. Zote zikiwa sehemu ya ibada. Yapo mambo mengi ambayo yanahusiana na ibada na tutazidi kujifunza. Naam, ndugu Machibya, karibu.
Asante. Mimi kuna kitu cha pekee sana ambacho ninakipata kwa mwandishi anavyotupeleka katika somo la leo. Ninaona akitupatia msukumo wa ibada, nini ambacho ni kinapaswa kuchochea ibada. Anatupatia hili fungu la Zaburi 116 fungu la 12 kwamba nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kwa hiyo kumbe ibada sio kitu ambacho kinazaliwa ndani yetu kama matokeo ya sisi wenyewe, ila ibada ni mwitikio wetu baada ya kutambua makuu Mungu aliyotutendea. Tunapoangalia historia yetu, tunakiangalia namna ambavyo hatufai, tukiangalia namna ambavyo Mungu ametupenda akatukomboa, basi ile pale ndio inaenda kuamsha sasa chachu na mwitikio ndani yetu. Sasa yale yanayotokea kama mwitikio wa kutambua Mungu alichokitenda ndio ibada. Na ndio maana kama kuna kitu kikubwa utakiona kwenye Zaburi, Zaburi anasihi sana kuhusu kumshangilia Mungu. Katika fungu la leo, fungu la kukariri, anasema nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Ukisoma Zaburi 100 anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Kwa hiyo utaona anaita sana watu kumfanyia Bwana shangwe, kumshangilia Mungu kwa sababu anatambua kile ambacho Mungu amemtendea. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akaanza kuangalia mbona ibada zangu zimekuwa na shida, anaweza akaanza kutafuta suluhisho za kurekebisha ibada yake. Kumbe ni kwa sababu pengine hajajua sana kile ambacho Mungu amemfanyia. Kwa hiyo tutafakari kwa kina kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yetu, tutafakari sana kuhusu mpango wa ukombozi, namna ambavyo Mungu anatukomboa. Hapo tutakuwa na hamu ya kuendelea kumwabudu Mungu daima.
Amina, barikiwa sana ndugu Machibya. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na lesoni yetu na sijui kama unazidi kubarikiwa, lakini natumai unazidi kubarikiwa. Tunatamani pia kusikia kutoka kwako. Tunapozungumzia ibada, wewe unakuwa na uelewa gani? Hebu tumia ile sehemu ya comment section pale chini, tupe nawe maoni yako unapoielewa ibada na ibada yako unaonaje imekaaje. Naam, tunapoendelea katika siku ya Jumapili, ilikuwa na kichwa kinachosema inueni mikono yenu katika patakatifu. Naam, katika somo hili tunajaribu kuangalia inueni mikono yenu katika patakatifu na imejikita katika Zaburi ya 134. Labda nisome baadhi ya mafungu machache hapo. Kwanza ni mafungu matatu, naomba niyasome tu yote. Nasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana, painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni aliyezifanya mbingu na nchi. Naam, hiyo ilikuwa ni Zaburi ya 134 tunapoiangalia inueni mikono yenu katika patakatifu. Sasa labda hii swali naweza nikaliweka kwamba hao ni wakina nani ambao wanaambiwa wainue mikono yao katika patakatifu, na tunaangalia pia ni wakati wa usiku. Hebu walimu tusaidiane hapo, hii imekaaje?
Ya kwanza, kabla ya kwenda huko mbali, katika ibada za wana wa Israeli, kuhani ilikuwa ni desturi yake katika ibada kuweza kunyanyua mikono kama ishara ya kuubariki mkutano. Na utaona kwamba kuna kipindi hata walipokuwa wakienda vitani, Bwana alikuwa anawaambia wanyanyue mkono. Walipokuwa wakinyanyua mkono wanashinda. Mkono tu ukishuka chini walikuwa wanapigwa. Kwa hiyo walikuwa kuna kipindi wanalazimika kumshika mtu kuhani alionyanyua mikono ili waendelee kupata ushindi. Kwa hiyo kunyanyua mikono kuna maanisha ni ishara ya baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amepewa mamlaka ya kubariki. Na katika lesoni ya leo utaona kwamba hii siku ya Jumapili na hata hizi baraka zinatolewa katika nyumba ya Mungu, kwamba kuhani aliyekuwa msimamizi wa ibada, aliyekuwa kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu, alikuwa anatoa baraka katikati ya kusanyiko katika nyumba. Utagundua kwamba wana Israeli pamoja na kuwa taifa pia walikuwa ni kusanyiko takatifu la Mungu. Kwa hiyo pamoja hata na sisi kwamba sisi ni taifa, lakini pamoja pia ni kusanyiko takatifu la Mungu ambalo tunapaswa kuweza kujifunza ukuu wake. Sasa hii Zaburi ya 134 imejaribu kusii kama ambavyo ilikuwa ikitokea kwa makuhani kutoa baraka, ndivyo na sisi ambao ni uzao wa mtakatifu wa ukuhani tunapaswa pia kutoa baraka kwa watu wengine. Tunapaswa kuweza kuinua mikono yetu kama ishara ya kuweza kuwabariki watu wengine ambao tunakuwa nao katika ibada.
Amen. Barikiwa sana ndugu Rutare. So kuna kitu ambacho umekizungumzia hapo, kunyanyua mikono na ikawa ni ishara ya makuhani. Nikaja kuangalia fungu la tatu kwa umakini zaidi katika hiyo Zaburi ya 134 kwamba Bwana akubariki utokapo Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi. Nikajaribu kukumbuka kile kitabu cha nadhani Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 kama sitakuwa nimekosea. Ni katika ile sura ambayo tunaelezea mibaraka ambayo ilikuwa inapewa wana wa Israeli. Kwa Bwana akubariki mashambani, Bwana akubariki mjini. Nakumbuka zile baraka ambazo makuhani huenda walikuwa wanazitoa. Sasa tunapoangalia somo la Jumapili kwamba inueni mikono yenu katika patakatifu, na kugundua kwamba wanaponyanyua mikono wanawatamkia watu wa Mungu mibaraka, lakini pia inaashiria pia ni kwamba ni swala la ibada linaendelea wakati huo. Na anapozungumzia pia wakati wa usiku, nimejaribu kuitafakari na kugundua kwamba ni ukweli ibada zote mara nyingi tumezoea wakati wa mchana, lakini akijaribu kuzungumzia usiku, sio kwamba pia tukeshe usiku mzima tukifanya ibada. Hapana, akijaribu kusisitiza kwamba ibada inafanyika wakati wowote na muda wowote. Labda ndugu Machibya hapa katika siku ya Jumapili, kama una kitu cha kuongezea, karibu.
Asante. Kitu ambacho kingine nimejifunza katika siku hii, ninaangalia ukisoma hiyo Zaburi 134 fungu la pili hapo, fungu la kwanza anasema tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Zingatia katika nyumba ya Bwana. Alafu anasema painulieni patakatifu mikono yenu. Sasa haya maelekezo ya kuhusu patakatifu na namna ambavyo watakiwa wainue mikono katika patakatifu, tunaweza tukajiuliza sisi leo yanawezaje kutuhusu, tukizingatia hatuna patakatifu kama patakatifu kabisa hivi kimwili mahali fulani hivi. Lakini kitu ambacho tunajifunza ni tukiangalia lengo la patakatifu palikuwa na nini. Patakatifu palikuwa ni mahali ambapo ndio ibada zilikuwa zikienda na Mungu, uwepo wa Mungu ulionekana. Ndio maana Mungu aliwaambia wamtengenezee patakatifu ili apate kukaa katikati yao. Sasa ukiangalia wana wa Israeli ni tofauti na mataifa mengine ambao walikuwa wamejijengea visanamu na miungu ambayo ilikuwa ikionekana. Sasa hawa Mungu akawaambia uwepo wangu utakuwa pamoja nanyi katika patakatifu. Hakuonekana, lakini uwepo wake ulikuwa ni uhakika pale. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi tunakuwa na uhakika ibada popote tutakapokaa na kuliita jina la Mungu, mara nyingi katika nyumba zetu za ibada, maadamu uwepo wa Mungu upo hapo, mikono inapoinuliwa, Mungu anashuka na kuketi na watu wake na ibada inafanyika, Mungu anatubariki kama ambavyo alikuwa akifanya katika siku hizi za patakatifu.
Amina, barikiwa sana ndugu Machibya. Labda kama ndugu Rutare una kitu cha neno la mwisho hapo.
Katika kusanyiko lolote takatifu linapaswa kuwa ni kusanyiko lenye ibada ya kubariki. Unajua hata tunavyoendesha ibada wakati mwingine sikio tunaondoka katika ibada mkutano hujabarikiwa, sio jambo zuri. Inatakiwa pia makanisa yaliyoendelee yamejitahidi sana kuwa na kipindi cha baraka. Hata anaposimama mtumishi kabla hajahitimisha jambo fulani anabariki mkutano. Na Zaburi imekuwa na mafungu mengi ya kuonyesha kwamba walikuwa wanafanya baraka. Kwa hiyo baraka inaonekana kuwa ni sehemu ya maisha, kwamba ibada hauwezi ukaitenganisha ibada na kubariki. Yaani kutenganisha ibada na kutoa mibaraka ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo inapaswa kuchukuliwa kama vile sehemu ya maisha yetu. Tusione kwamba unajua kuna wakati mwingine mtu anashangaa kama hapa kanisani kwetu tumeanza hii juma la vijana. Umeona jinsi gani ambavyo mchungaji anaendesha juma, kabla ya kufanya maombi anamuita labda kiongozi fulani anakuambia bariki washiriki wako. Unabariki washiriki. Sasa hicho ni ambacho kinatakiwa, ile ndicho lesoni inachokitaka kwamba baraka haipaswi kuwa tu ni kwa ajili ya matukio fulani, inapaswa kuwa ni mtindo wa maisha yetu.
Amina, barikiwa sana. Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho katika siku hii ya Jumapili Katika mjadala wetu wa lesoni. Lakini usikose kuwa pamoja nasi katika siku ya Jumatatu. Mjadala huu utaendelea kuwa pamoja nao. Tunakaribisha tena saa 2 usiku. Hebu karibia katika simu yako, huenda ni TV yako. Ingia pale katika YouTube channel ya Sakina na tuzidi kubarikiwa pamoja. Tunapohitimisha kipindi hichi cha leo, niwakaribishe kwa ajili ya ombi. Bwana Machibya, karibu.
Utukuzwe Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa neno lako na namna ambavyo umeendelea kuzungumza nasi na mtazamaji wetu pia. Tunaomba ukatubariki sote hata tutakapokutana wakati mwingine.